Habari za asubuhi. Marejeleo ya Biblia na nakala ya chanzo cha mchapishaji inapatikana katika maelezo chini ya video. Ikiwa unataka kuunga mkono usambazaji wa maarifa ya kisayansi, ninakualika ujiandikishe kwenye kituo hiki cha YouTube. Ni bure. Pia tafadhali unaweza kubonyeza kwenye kidole kinachoelekeza juu. Historia ya kupandikiza kichwa hakiki. Amstah. Asili. Tangu zamu ya karne iliyopita, matarajio ya kupandikiza kichwa yamekamata mawazo ya wanasayansi na umma kwa ujumla. Hivi karibuni kupandikiza kichwa kumepata umakini katika vyombo vya habari maarufu, kama neurosurgeons wamependekeza kutekeleza utaratibu huu mnamo 2017. Kwa kuzingatia athari inayowezekana ya utaratibu kama huo, tulikuwa na nia ya kujifunza historia ya vizuizi vya kiufundi ambavyo vinahitaji kushinda na kuamua ikiwa inawezekana hata kufanya utaratibu kama huu kwa wanadamu leo. Mbinu: tulifanya ukaguzi wa kihistoria wa fasihi inayopatikana juu ya changamoto za kiufundi na maendeleo ya kupandikiza kichwa. Maswali mengi ya kijamii, kisaikolojia, maadili, kidini, kitamaduni na kisheria ya kupandikiza kichwa yalikuwa zaidi ya upeo wa hakiki hii. Matokeo: mapitio yetu ya kihistoria yaligundua mazingatio muhimu ya kiufundi yanayohusiana na kufanya upandikizaji wa kichwa, matengenezo ya mtiririko wa damu kwa ubongo uliotengwa kupitia anastomosis ya chombo, upatikanaji wa mawakala wa immunosuppression, anastomosis ya mgongo na fusion kufuatia uhamishaji wa kamba, udhibiti wa maumivu katika mpokeaji. Uchunguzi kadhaa wa wanyama umeonyesha mafanikio katika kudumisha upokeaji wa mpokeaji wa ubongo na kufikia kinda. Walakini, kwa sasa kuna ushahidi mdogo katika neema ya anastomosis ya mgongo iliyofanikiwa na fusion baada ya transection. Wakati machapisho ya hivi karibuni ya kikundi cha Italia hutoa njia za riwaya za changamoto hii, utafiti juu ya mada hii umekuwa mdogo na bawaba juu ya taratibu zilizofanywa katika mifano ya wanyama mnamo miaka ya 1970. Jinsi njia hizi za zamani zinavyoweza kuhamishwa kwa mfumo wa neva wa kibinadamu haijulikani wazi na viboreshaji zaidi. Hitimisho: mapitio yetu yaligundua mazingatio kadhaa muhimu yanayohusiana na kufanya upandikizaji wa kichwa unaofaa. Licha ya changamoto za kiufundi ambazo zinabaki, kuna masuala muhimu ya maadili ya kuzingatia kama vile unyonyaji wa wagonjwa walio katika mazingira magumu na idhini iliyo na habari. Kwa hivyo, mbali na changamoto zilizobaki za kiufundi, masuala haya ya maadili pia yatahitaji kushughulikiwa kabla ya kuhamisha masomo haya kliniki. Utangulizi. Tangu mwanzoni mwa karne iliyopita na maendeleo katika dawa na kupandikiza haswa, matarajio ya kupandikiza kichwa yamechukua mawazo ya wanasayansi na umma kwa ujumla. Hivi karibuni kupandikiza kichwa kumepata umakini katika vyombo vya habari maarufu, kwani neurosurgeons wamependekeza kutekeleza utaratibu huu katika siku za usoni. Kwa kuzingatia athari inayowezekana ya utaratibu kama huo, tulikuwa na nia ya kujifunza historia ya vizuizi mbalimbali vya kiufundi ambavyo vinahitaji kuondokana, na kwa kuzingatia masomo haya kuamua ikiwa inawezekana hata kufanya utaratibu kama huo kwa wanadamu leo. Kwa lengo hili, tunawasilisha hakiki ya kihistoria ya fasihi inayopatikana juu ya changamoto za kiufundi na maendeleo ya kupandikiza kichwa. Maswali mengi ya kijamii, kisaikolojia, maadili, kidini, kitamaduni na kisheria ya kupandikiza kichwa ni zaidi ya upeo wa hakiki hii. Mbinu: mkakati wa utafutaji wa elektroniki. Tulitafuta PubMed na Embase kwa kutumia maneno yafuatayo: kupandikiza kichwa, upandikizaji wa ubongo au cephalosomatic anastomosis. Utafutaji wa mwisho ulifanywa mnamo Juni 2016. Vigezo vya kustahiki na uteuzi wa masomo. Majina na maandishi ya marejeleo yaliyopatikana kutoka kwa utafutaji wa fasihi yalipimwa. Hatukutenda nakala zilizoandikwa kwa lugha zingine isipokuwa Kiingereza N003D3. Vigezo vya kujumuisha vilikuwa na utafiti wowote ambao ulielezea kupandikiza kichwa au ubongo. Baada ya kichwa na uchunguzi wa kuficha, nakala zilizobaki zilisomwa kamili. Mwandishi mmoja wa timu alifanya uchunguzi kamili wa maandishi. Mwandishi mmoja mwandamizi alithibitisha nakala za mwisho zilizojumuishwa. Mabishano yalitatuliwa kwa majadiliano. Uhakiki huu ulizuiliwa kwa kuchapishwa data na haukupunguzwa na tarehe ya kuchapishwa. Karatasi za ziada zilijumuishwa baada ya kutafuta kwa mikono ya Biblia za karatasi zilizojumuishwa. Matokeo: baada ya utafutaji kamili wa fasihi juu ya historia ya kupandikiza kichwa, tuligundua karatasi 30 zinazoelezea changamoto tano za kiufundi zinazofaa kwa kupandikiza kichwa. Mwanzo wa kupandikiza kichwa na anastomosis ya chombo. Tangu miaka ya mapema ya 1900 watu Wamejadili uwezekano wa kupandikiza kichwa. Walakini, upasuaji wa kupandikiza wakati huo ulikabiliwa na changamoto nyingi. Changamoto moja kuu katika upasuaji wa kupandikiza ilikuwa ya kuaminika ya chombo cha anastomosis. Changamoto inayowakabili upasuaji wa mishipa ilikuwa jinsi ya kukata na kukarabati chombo kilichojeruhiwa na baadaye kurejesha mtiririko wa damu bila kusumbua mzunguko. Mfupa, fedha na dhahabu na vifaa vya kufyonza vilikuwa vinatumika mapema miaka ya 1900, lakini vifaa hivi vilitoa matokeo yasiyokuwa na uhakika na tofauti kwa wagonjwa. Ilikuwa daktari wa upasuaji wa Ufaransa D.K. Alexis Carrel ambaye alibadilisha matokeo haya kwa kutumia njia ya kuaminika zaidi ya vyombo vilivyotengwa pamoja. Alitumia sindano nzuri na nyuzi nyembamba sana kama suture na akapanua ufunguzi wa chombo kilichoshonwa kwa kutumia sututi tatu za kutunza sura ya pembe tatu. Njia yake ilithibitisha kuwa nzuri katika kulinda dhidi ya hemorrhagia baada ya kazi na embolisms na pia katika kuzuia strictures kwenye tovuti ya suture. Carrel aliweza kutekeleza kwa mafanikio mbinu hii kwa ujenzi wa chombo na upandikizaji wote wa chombo, haswa katika taratibu zinazohusisha tezi na figo. Mnamo 1908 Carrel na mwanasaikolojia wa Amerika D.K. Charles Guthrie walifanya upandikizaji wa kichwa cha kwanza cha mbwa. Waliunganisha kichwa cha mbwa mmoja kwenye shingo ya mbwa mwingine, wakiunganisha mishipa kwa njia ambayo damu ilitiririka kwanza hadi kichwa kilichoharibika na kisha kwa kichwa cha mpokeaji. Kichwa kilichoamua kilikuwa bila mtiririko wa damu kwa karibu dakika 20, na wakati mbwa alionyesha harakati za angani za kuona na za kupendeza mapema baada ya utaratibu. Hali yake ilivyofika hivi karibuni na ilibadilishwa baada ya masaa machache. Wakati kazi yao katika upandikizaji wa kichwa haikufanikiwa sana, Carrel na Guthrie walitoa michango muhimu kwa uelewa wa uwanja wa kupandikiza wa anastomosis ya chombo. Mnamo 1912 walipewa tuzo ya Nobel katika fiziolojia na tiba kwa kazi yao juu ya kiungo na upandikizaji wa chombo. Hatua nyingine katika historia ya kupandikiza kichwa ilifikiwa mnamo miaka ya 1950 kwa sababu ya kazi ya mwanasayansi wa Soviet na daktari wa upasuaji D.K. Vladimir Demikhov. Kama watangulizi wake Carrel na Guthrie, Demikhov walitoa michango muhimu katika uwanja wa upasuaji wa kupandikiza, haswa upasuaji wa toraki. Aliboresha juu ya njia zinazopatikana wakati huo wa kudumisha usambazaji wa mishipa wakati wa kupandikiza chombo, na aliweza kufanya upasuaji wa kwanza wa upasuaji wa koronari katika mbwa mnamo 1953. Mbwa nne zilinusurika kwa zaidi ya miaka 2 baada ya upasuaji huu. Mnamo 1954 Demikhov pia alijaribu kupandikiza kichwa cha kanini. Mbwa za Demikhov zilionyesha uwezo wa kufanya kazi zaidi kuliko mbwa wa Guthrie na Carrel, na waliweza kusonga, kuona na kumaliza maji. Hati ya hatua kwa hatua ya itifaki ya Demikhov iliyochapishwa mnamo 1959 inaonyesha jinsi timu yake ilihifadhi kwa uangalifu usambazaji wa damu kwa mapafu na mioyo ya mbwa wafadhili. Kwanza walifanya tukio kwenye msingi wa shingo kubwa la mbwa, wakifunua mshipa wa jugula, aota na sehemu ya safu ya mgongo ijayo. Walichimba mashimo mawili kupitia sehemu ya bonya vertebra moja na kuweka kamba mbili za plastiki, nyekundu moja na moja nyeupe, kupitia kila shimo. Basi yeye na Demikhov wakitumia kwa usawa scalpel, sindano na nyuzi, waliendelea na maumivu ya mwili ili kuzidisha vifungu vidogo vya damu. Mwishowe Demikhov aliondoa safu ya mgongo. Kwa hivyo hata ingawa mwili wake wote ulikuwa umekatwa kutoka kwa mbwa huyu, kichwa chake na utabiri wa mbele bado ulihifadhiwa na kutumia mapafu na moyo. Wakati wa awamu ya tatu ya kupandikiza, mishipa kuu ya damu ya kichwa cha mbwa huyu iliunganishwa na vyombo vinavyolingana vya mbwa mwenyeji. Muda mrefu zaidi kwamba mbwa yeyote alinusurika upasuaji huu ulikuwa siku 29. Pia ni mrefu zaidi kuliko mbwa wa Guthrie na Carrel, lakini wengi walikufa ndani ya siku chache. Uokoaji huu mdogo ulitokana na majibu ya kinda mpokeaji kwa wafadhili, na changamoto kubwa inayofuata ya kupandikiza kichwa ilihusisha ukosefu wa mawakala wa immunosuppression wanaopatikana wakati huo. Bila njia bora za kusimamia athari za kinga kati ya wafadhili na mpokeaji, kazi ya Demikhov haikuweza kuzingatiwa katika eneo la kliniki kwa matumizi ya wanadamu. Swala la immunosuppression litashughulikiwa hapa chini. Mnamo 1965 Robert White, neurosurgeon wa Amerika, pia alijaribu kupandikiza kichwa. Kusudi lake lilikuwa kufanya upandikizaji wa ubongo kwenye mwili uliotengwa, kinyume na Guthrie na Demikhov ambao walipitisha mwili mzima wa mbwa na sio ubongo uliotengwa tu. Hii ilimhitaji kuanzisha mbinu tofauti za manukato kuliko watangulizi wake. Kwa kweli, kudumisha mtiririko wa damu kwa ubongo uliotengwa ilikuwa changamoto kubwa kwa White.
Aliunda vitanzi vya mishipa ili kuhifadhi anastomosis kati ya mishipa ya ndani na ya ndani ya karotidi ya mbwa wa wafadhili. Mfumo huu ulitajwa kama uboreshaji wa kiotomatiki kwa kuwa iliruhusu ubongo kukamilishwa na mfumo wake mwenyewe wa karoti hata baada ya kutengwa kwa mwili wa pili wa kizazi. Ijayo, ubongo uliwekwa kati ya mshipa wa jugula na ateri ya karotidi ya mpokeaji. Kutumia njia hizi za manukato, White aliweza kufanikiwa kupakua akili sita za kanine kwa vaskulatura ya kizazi ya mbwa sita wa mpokeaji. Mbwa walinusurika kati ya siku 6 na 2. Kwa ufuatiliaji unaoendelea wa electroencephalogram, White ilifuatilia uwezekano wa tishu za ubongo zilizopandikizwa na kulinganisha shughuli ya ubongo wa kupandikiza na ubongo wa mpokeaji. Kwa kuongezea, kwa kutumia moduli ya kurekodi isiyoweza kuingizwa, pia alifuatilia hali ya metaboliki ya akili kupitia vipimo vya oksijeni na matumizi ya sukari, na alionyesha kuwa akili zilizopandikizwa zilikuwa katika hali ya juu ya metabolic baada ya upasuaji, ishara nyingine ya mafanikio ya kazi ya kupandikiza. Kupitia itifaki yake ya kueneza kiotomatiki na ufuatiliaji wa baadaye wa kazi ya ubongo, White alionyesha uwezekano wa muda mfupi wa ubongo safi tofauti na mwili wa juu kupandikiza. White alionyesha nia ya kutumia njia hizi kukuza mfumo wa mfano ambao angeweza kusababisha malezi ya tumo, meningitis au encephalitis kwenye akili zilizopandikizwa na baadaye kujaribu ikiwa damu ya kawaida ya mpokeaji wa mnyama inaweza kurejesha utendaji kwa akili zilizojeruhiwa. Mnamo mwaka wa 1970 White alifanya upandikizaji wa kwanza wa kepali katika primates. Alifanya vyama vinne vya cephalosomatic kati ya vichwa vya tumbili vilivyotengwa na miili ya tumbili iliyotengwa na kwa ajili suturi ya moja kwa moja ya mishipa ya karoti na jugula. Laminectomy ya kizazi ilifanywa katika kiwango cha 4 kupitia vertebra ya 6 ya ubongo kwa sababu ya mshtuko wa mgongo wa baadaye na hypotension kufuatia transection. Infusion ya catecholamine ilianzishwa na msaada wa mapafu ya mitambo iliyoanzishwa na kutunzwa katika kipindi chote cha majaribio. Saa 3 hadi 4 baada ya upasuaji, kila kephalon aliweza kutafuna, kumeza chakula, kufuatilia kwa macho na kuuma ikiwa kwa mdomo. Kwa kuongezea, kupitia ufuatiliaji wa electroencephalogram, White ilionyesha kuwa kephalons hizi zilionyesha tabia ya kuamka. Licha ya maendeleo yaliyotajwa hapo awali, revascularization katika kephalon ilibaki kuwa changamoto na kuishi kati ya 6 na 36 h. Kwa sababu ya muundo ambao ulikuwa katika mshipa wa jugula kwenye mstari wa suture, kurudi kwa venous kutoka kwa kichwa kulizuiliwa. Suture ya moja kwa moja, kwa hivyo, haikufanikiwa vya kutosha kuruhusu mtiririko wa damu usio na damu, na kephalons zilihitaji kuingizwa kwa heparini. Mwishowe hii ilisababisha upotezaji wa damu na ilikuwa sababu ya kuzuia katika maisha marefu ya jaribio hili. Kwa kuongezea, White alikubali kwamba sehemu ya mgongo wa kizazi ilikuwa kizuizi kingine cha njia zake, kwani ilisababisha utekelezaji wa msaada unaoendelea wa kupumua kwa mnyama. Upitishaji wa mgongo na revascularization ya kephalon na ischemia itashughulikiwa hapa chini. Marekebisho zaidi ya anastomosis ya chombo bora ilitokea miaka baada ya mnamo 2015 na daktari wa upasuaji wa China Xiaoping Ren. Kinyume na anastomosis ya moja kwa moja iliyoelezewa, alitumia njia ambayo arteri moja tu ya karoti na mshipa wa jugula wa contralateral walikatwa, ikiruhusu arteri ya karoti na mshipa wa jugula ili kuendelea kumaliza kichwa cha wafadhili kwa utaratibu wote. Kutumia itifaki hii ya kupandikiza mwili kichwa katika panya, aliweza kudumisha shinikizo la damu la panya juu ya 160 mmHg wakati wa utaratibu mzima. Kwa kuongezea, rekodi za electroencephalogram kutoka kwa wafadhili na vichwa vya mpokeaji baada ya upasuaji zilionyesha shughuli za kawaida za umeme. Kwa kukata chombo kimoja tu cha karoti na jugula, njia ya Ren ilipunguza kiwewe kwa mpokeaji, ilizuia maendeleo ya ischemia na pia kuruhusiwa kwa kazi ya ubongo. Zaidi ya nusu ya panya wake alinusurika kwa vipindi virefu zaidi ya 24 h na kuishi kwa muda mrefu zaidi kwa miezi 6. Wakati mbwa wa White na kupandikiza kichwa cha kichwa vilionyesha mafanikio ya muda mfupi kwa sehemu kutokana na shida zinazohusiana na kufutwa heparini na ischemia. Itifaki ya revascularization ya Ren inayoruhusiwa kuishi kwa muda mrefu katika panya. Immunosuppression. Mnamo 1912 wakati Guthrie na Karen walipowasilishwa na tuzo lao la Nobel, ilikubaliwa kuwa kazi walioifanya haikuwa na maombi katika mwanadamu na kwamba viungo vilipandikizwa kutoka kwa mtu mwingine kwenda kwa wamiliki wao wapya. Wakati maendeleo yalikuwa yamefanywa katika kuelewa utunzaji wa manukato wakati wa upasuaji wa kupandikiza, Masuala kama chanjo yalibaki maarufu. Mnamo miaka 1950 na 60 uso wa upasuaji wa kupandikiza ulibadilika. Changamoto ambayo imekuwa ikizuia mafanikio ya muda mrefu ya majaribio ya Carrel, Uprie na Demikhov yalikuwa yameshughulikiwa. Mawakala wa immunosuppression kama azathioprine, 6-mercaptopurine na corticosteroids waligunduliwa, na timu za waganga kote ulimwenguni zilianza kufanya upandikizaji wa figo na moyo. Wakati White alikuwa akifanya majaribio yake ya kupandikiza katika miaka 1960 na 70, mawakala wa immunosuppression walikuwa wanapatikana. White alitumia dawa hizi katika upandikizaji wa kichwa chake cha tumbili na aliweza kuzuia kutokea kwa athari za hypersection katika primates kama inavyoonyeshwa na historia ya tishu za ubongo baada ya kifo chao. Walakini, hii ilikuja kwa gharama ya kipimo cha juu sana cha chanjo. Kwa kweli, kipimo cha juu cha mawakala wa immunosuppression kinachohitajika kuzuia kukataliwa kweli kilichangia kifo cha nyani wa White siku 9 baada ya kupandikiza. Kushindwa mapema kwa nyani wa White ilikuwa angalau kwa sehemu kutokana na sumu ya kipimo cha juu cha mawakala wa kinga. Kwa kuongezea, ufundi unaohusisha ngozi ulileta changamoto ya ziada. Kwa sababu ya asili ya tishu za ngozi, upandikizaji unaojumuisha mikono na nyuso haukuwajibika kwa mawakala wakati huo. Haikuwa hadi 1999 kwamba mchanganyiko wa mawakala wa kinga ya mwili uligunduliwa ambayo ilikuwa na ufanisi katika kuzuia kukataliwa kwa ngozi bila sumu ikiwa inatumiwa katika kipimo sahihi. Hasa mchanganyiko wa chini wa kipimo cha tacrolimus na mycophenolate mofetil waliaminika kuzuia kukataliwa kwa tishu bila kusababisha sumu ya kimfumo katika pokeaji, ikiwakilisha usawa bora kwa wagonjwa wa kupandikiza ngozi. Kwa kweli, mnamo 2006 uso wa kwanza wa uso wa mwanadamu ulithibitisha kufanikiwa na matumizi ya thymoglobulin, tacrolimus, mycophenolate mofetil na prednisone. Ikiwa au usalama na usalama wa mawakala hawa wapya wa kinga watashikilia katika upandikizaji wa kichwa cha binadamu, hata hivyo, bado imedhamiriwa. Ren amesisitiza kwamba imekuwa ngumu sana kusoma kukataliwa kwa kinga kwa wagonjwa wa kupandikiza kichwa kwa sababu ya kuishi kwao kwa muda mfupi. Walakini anaamini kwamba itifaki yake ya kuvuka ambayo inaongeza kuishi kwa wagonjwa wa kupandikiza kichwa itaruhusu uchunguzi wa uangalifu wa athari za kukataliwa kwa kinga na kusababisha uelewa wa regimens bora za kinga kwa kupandikiza kichwa. Anastomosis ya mgongo, kipengele cha ziada cha kupandikiza kichwa ambacho White na watangulizi wake walipambana nacho, ni ujumuishaji wa kamba za mgongo za Donohue Kuniend. Katika masomo yake ya kupandikiza kichwa katika primates, White alibaini kuwa kamba ya mgongo wakati wa utaratibu ingesababisha mahitaji ya msaada wa kupumua unaoendelea baada ya kupandikiza. Jinsi ya kufanikiwa kwa wafadhili na mpokeaji wa kamba za mgongo na kuruhusu faida ya kazi ya dari haikushughulikiwa hadi majaribio ya hivi karibuni ya Ren na Neurosurgeon Italia ni Sergio Canavero. Mnamo mwaka wa 2014 Ren alitoa njia mbadala ya njia ya jadi ya kupandikiza kichwa cha kupitisha kamba ya mgongo. Kabla ya Ren, transection ilitokea katika kiwango cha C3/C4 na kwa hivyo haikuhifadhi mfumo wa fadhili. Kupumua kwa kujitegemea na mzunguko kulipotea na mashine za msaada wa maisha zilihitajika. Hii ilikuwa kizuizi kali nyeupe iliyokubaliwa katika majaribio yake ya hali ya juu. Kwa kulinganisha, kwa kufanya upandikizaji wa kichwa cha panya ambao ulidumisha uadilifu wa mfumo wa wafadhili, mnyama wa wafadhili wa Ren angeweza kupumua peke yake baada ya kupandikizwa. Utumiaji wa Ren wa tovuti ya upeanaji juu ya mfumo wa ubongo, na hivyo ilitoa ahadi ya kupumua kwa wafadhili na nyakati za kuishi kwa muda mrefu ikilinganishwa na vifungu vya jadi vya C3/C4 vilivyofanywa na White na zile zilizokuwa mbele yake. Karibu wakati huo huo kama Ren, Canavero pia aliweka itifaki yake ya kupandikiza kichwa mbinguni au uboreshaji wa kichwa cha anastomosis. Himini ni sehemu ya mbingu ambayo inaweka kando na mifano ya awali ya kupandikiza kichwa kushughulikia swala hili la uadilifu wa uti wa mgongo. Itifaki ya Canavero ya uti wa mgongo wa Canavero inahitaji utapeli wa uti wa mgongo uliodhibitiwa sana, tofauti na kile kinachotokea wakati wa kuumia kwa mgongo wa mgongo. Anasisitiza kwamba transection iliyodhibitiwa itaruhusu uadilifu wa tishu kutunzwa na kupona baadaye na fusion kutokea. Hasa anaangazia jinsi itifaki yake itakavyotumia njia ya sekondari katika ubongo, njia ya corticotruncorticulospinal. Mfumo huu wa corticospinal maingiliano uliogunduliwa kwanza na Charles Sherrington mapema miaka 1900 ni mfumo wa kijivu wa nyuzi za ndani ambazo huunda mtandao wa unganisho kati ya sehemu za uti wa mgongo. Wakati njia ya msingi corticospinal imejeruhiwa Axons za njia ya corticospinal iliyokatwa inaweza kuunda miunganisho mpya kupitia neurons hizi za propriospinal. Tafiti nyingi za wanyama zimeonyesha kuwa neurons za propriospinal hufanya kama daraja la anatomiki na huruhusu kazi ya jari na kupona katika wanyama walio na njia iliyoharibiwa ya corticospinal. Huko Gemini, Canavero anapanga kufanya kifungu kinachodhibitiwa sana cha kamba ya mgongo ambayo inasababisha uharibifu mdogo kwa jambo la kijivu. Nadharia yake ni kwamba matengenezo ya neuroni hizi za kijivu zitaruhusu kufufua kazi kupatikana baada ya transi ya uti wa mgongo kwa wanadamu wanaopitishwa kichwa. Mapitio ya hivi karibuni yanakubali jukumu muhimu kwa neurons za propriospinal katika kupona baada ya kuumia kwa mgongo. Walakini, majibu haya ya kuzaliwa upya ya neuroni ya propriospinal hutoka kwa masomo katika mifano kadhaa ya wanyama, pamoja na paka, panya na panya, ambazo zina mzunguko tofauti wa uti wa mgongo na uwezo wa kuzaliwa upya kuliko wanadamu. Kwa mfano, waandishi wa hakiki hii wanaelezea jaribio la kawaida ambalo paka zilipitia uti wa mgongo wa mgongo katika kiwango cha lumba. Kwa kushangaza, paka hizi za Spilized ziliweza kupata uzito wa nyuma wa nyuma ulio na uzito ambao ulifanana sana na muundo wa kawaida wa kutembea. Waandishi waliendelea kukiri, hata hivyo, kwamba wakati kufanana nyingi kunapatikana katika spishi katika suala la muundo wa muundo na kazi wa mizunguko ndogo ya mgongo, paka ni plastiki, haswa kwa kuwa ndio spishi pekee za mamalia ambazo zinaweza kupona kutembea bila kuchochea kwa uti wa mgongo wa mgongo. Ikiwa kanuni sawa za kuzaliwa upya ambazo zimezingatiwa katika mifano ya wanyama zitashikilia baada ya sehemu ya uti wa mgongo wa binadamu, kwa hivyo inabaki wazi. Ikumbukwe, hata hivyo, kwamba majaribio kama hayo yamejaribiwa kwenye primates vile vile. Katika hakiki iliyotajwa hapo juu, waandishi wanaelezea jaribio moja ambalo primates ilipata jeraha kamili la mgongo wa kizazi na kufuatia uboreshaji wa upatanishi wa neuron waliweza kupata tena harakati kubwa za kufikiana nambari. Bado waandishi wanakubali kwamba utaratibu sahihi ambao neurons za propriospinal husababisha wiringi tena baada ya kuumia bado haijulikani wazi. Wanasisitiza kwamba utafiti mwingi unaolenga kuelewa msingi wa masi na fizikia ya msingi ya waya mpya inadhibitiwa kabla ya uwezo wa matibabu wa mzunguko wa propriospinal unaweza kuunganishwa kweli. Fusogens. Maendeleo ya hivi karibuni ya fusojeni pia yamechangia maendeleo katika uwanja wa anastomosis ya mgongo na kupona. Fusogens hurejelea polima kama polyethylene glycol, poloxamers na poloxamines ambazo zina uwezo wa kutumia utando wa seli pamoja. Mnamo 2004, timu iliyoongozwa na Dk. Richard Bordes katika Chuo Kikuu cha Purdue ilitibu mbwa wa paraplegi na sindano za polyethylene ya glycol ndani ya masaa 72 baada ya kuumia kwa mgongo na kugundua kuwa zaidi ya nusu ya mbwa waliotibiwa waliweza kutembea ndani ya wiki 2 za matibabu. Kwa kweli, Bordes mwenyewe alisema kwamba wakati matokeo ya utafiti wake yalionyesha kuwa polyethylene glycol inaweza kutoa faida wazi kwa mbwa na jeraha la mgongo wa mgongo, kuna tofauti kubwa kati ya kamba za mgongo na za mgongo ambazo lazima zishughulikiwe kabla ya tiba hii kufikia eneo la kliniki la wanadamu. Kwa kuongezea, Bordes ilisababisha kuumia kwa mgongo katika mfano wake kupitia njia ya kushinikiza slash kuhama mara kwa mara. Aina hii ya kuumia ni tofauti sana na aina ya transection ambayo inaweza kufanywa wakati wa kupandikiza kichwa na kwa hivyo inazuia utumiaji wa mafanikio ya Bordes na polyethylene glycol katika utaratibu wa kupandikiza kichwa. Katika ukaguzi wao wa 2012, Cho na Borges walielezea mafanikio yao katika kutumia polyethylene ya glycol nanoparticles kwa nguruwe wa Guinea na jeraha la mgongo. Walifanya katika upimaji wa vivo matumizi ya glycol ya polyethylene na kupima kupona kisaikolojia kupitia uwezo wa somatosensory. Tena waliweza kuonyesha sifa kadhaa mashuhuri za polyethylene glycol kama fusodien pamoja na hali yake maalum kwa tovuti zilizojeruhiwa, kuziba za utando uliovurugika, kupunguzwa kwa kizazi cha spishi za oksijeni na ugonjwa wa lipidi, na kama ilivyoelezwa, kupona kwa kazi kama inavyopimwa na kupona kwa nguvu ya wakati. Walakini, kama hapo awali, nguruwe wa Guinea katika utafiti wa Cho na Borges hawakupata uzoefu wa uti wa mgongo. Badala yake, wanyama waliotumia polyethylene glycol walikuwa wamesababishwa na jeraha la kompresioni ya mgongo. Kwa hivyo, mafanikio ambayo Cho na Borges yalionyesha kuhusiana na utumiaji wa glycol ya polyethylene baada ya kuumia kwa kushinikiza sio moja kwa moja kwa utaratibu wa transection ya uti wa mgongo kama inavyotokea katika kupandikiza kichwa. Katika itifaki yake ya Gemini, Canavero alijadili kazi iliyotajwa hapo juu ya Borges na Cho katika mbwa na nguruwe wa Guinea, na akaelezea mpango wake wa kutumia polyethylene glycol kuunda tena mtandao wa neural baada ya uti wa mgongo wa mgongo wa binadamu.
Kwa kuongezea ukweli kwamba wanyama hao walipata jeraha la kushinikiza na hawakuwa na kamba zao za mgongo, kizuizi kingine cha masomo ambayo Canavero alitegemea ni kwamba wanazingatia ufanisi wa glikoli ya polyethilini kama fusobia katika panya, mbwa au nguruwe za Guinea, na ushahidi mdogo kwa matumizi yake kama spine ya spine. Wakati jaribio la usalama wa awamu moja wa kutumia polyethilini ya glikoli juu ya kujitolea kwa binadamu limekamilishwa kwa mafanikio, uchunguzi zaidi na upimaji unaweza kuthibitishwa kabla ya glikoli ya polyethilini inaweza kutumika kwa wanadamu waliojeruhiwa. Katika hariri ya hivi karibuni kuhusu itifaki yake ya Gemini, Canavero alipendekeza kwamba kwa kuongeza fusojeni, kuchochea umeme pia kunaweza kutumiwa kuharakisha urejeshaji wa neurosi zilizokatwa wakati wa uti wa mgongo wa mgongo. Alitaja matumizi ya kliniki ya mafanikio ya kuchochea kwa uti wa mgongo kwa wanadamu walio na jeraha la mgongo wa mgongo. Walakini, moja ya tafiti alizorejelea zinaelezea wagonjwa watatu walio na jeraha sugu la uti wa mgongo ambao walikuwa wakitembea na vifaa vya kusaidia kabla ya kuchochea. Pia alirejelea ufanisi wa msukumo wa mgongo katika kiharusi na ukarabati wa jeraha la neural. Walakini, majeraha haya mgonjwa hayazingatii yale ambayo yatafuata njia ya uti wa mgongo wa mgongo ambayo inaweza kutokea wakati wa kupandikiza kichwa cha mwanadamu. Kwa hivyo, kama ilivyo kwa fusojeni, utafiti zaidi unapaswa kufanywa ili kuelewa jinsi msukumo salama na mzuri wa uti wa mgongo unavyoweza kuwa baada ya transi ya uti wa mgongo, haswa revascularization, neuroprotection, ischemia ya ubongo. Kama ilivyoelezewa katika sehemu iliyo hapo juu juu ya anastomosis ya chombo, utekelezaji wa upandikizaji wa kichwa katika panya ulifanikiwa kudumisha mtiririko wa damu kwa ubongo wa mpokeaji wakati wa utaratibu wote. Ufunguo katika jaribio hili ni kwamba ubongo wa mnyama anayepokea ulitekelezwa na mtiririko wa damu kutoka kwa ateri ya karotidi ya mnyama wa wafadhili kupitia unganisho kwa moja mishipa yake ya karoti. Kwa kuongezea, damu ilirudishwa nyuma ndani ya mshipa wa ndani wa wafadhili kupitia mshipa wa ndani wa mpokeaji. Njia hii ya mzunguko wa msalaba wa jugula karoti inaruhusiwa kwa utafutaji usioingiliwa wa tishu za ubongo wa mpokeaji na kwa hivyo ilizuia ukuaji wa ischemia ya ubongo. Wakati kupandikiza kichwa kunafanywa kwa wanadamu, hata hivyo, N et al. Tarajia kuwa kutakuwa na kipindi kifupi cha kukamatwa kwa ugonjwa wa kizazi kwa sababu ya vikwazo vya kiufundi kama vile umbali wa mwili kati ya gurneys. Hypothermia iliyosababishwa ni matibabu ya neuroprotective inayotumiwa sana inayotumiwa kwa wagonjwa walio na kukamatwa kwa moyo, kiharusi na encephalopathy ya hypoxic. Katika majaribio ya mapema ya White et al. Katika nyani, alitumia hypothermia ya kina duni hadi nyuzi 25 Celsius kulinda ubongo uliopandikizwa wakati wa vipindi vya ischemic ya utaratibu. Walakini, katika mfano wa Ren ulioelezewa hapo juu, aliweza kufanikiwa kutekeleza upandikizaji wa kichwa na induction ya hypothermia wastani tu kwenye panya degree 29-33 Celsius, joto lisilo na fujo kuliko White et al. Ilibidi atumie. Kwa upande wa hypothermia, Ren et al. Imekubaliwa kuwa wakati mzuri wa baridi bado haujaanzishwa. Walakini hawakufikiria kuwa itakuwa ya wasiwasi katika itifaki ya timu yao iliyopendekezwa ya kephalosomati, kwani mwili wa wafadhili wa wafadhili haungepitia hypothermia na mwili wa mpokeaji wakati inaweza kuteseka kwa shida ya hypothermia kama vile bradycardia, hypotension na thrombosis ingekuwa ya athari ya mwili wake. Mbali na optimization ya hypothermia, pia kumekuwa na utafiti wa kuchunguza mawakala wa maduka ya dawa ili kuhifadhi kazi ya ubongo kufuatia ischemia ya kiutaratibu. Kwa mfano, Perftoran, kiwanja cha kusambaza gesi iliyosababishwa na gesi, imekuwa ikitumika kama mbadala wa damu wakati wa hypothermia na ilionyeshwa kutoa neuroprotection kubwa na matengenezo ya oksijeni ya ubongo katika jaribio la nasibu la wagonjwa 50. Sulfidi ya hidrojeni pia inaweza kuwa mgombea wa matumizi katika anastomosis ya kephalosomati kwa sababu ya jukumu lake kama gesi ya neuroprotectant. Walakini, hadi sasa hakuna masomo ya kliniki ambayo yameonyesha ufanisi wake kwa wagonjwa walio na ischemia ya ubongo. Kwa hivyo, wakati mzunguko wa msalaba wa Ren et al. Udhibiti wa maumivu, swala ambalo halikushughulikiwa na watafiti wa kupandikiza kichwa cha mapema, ikiwezekana kwa sababu walifanya majaribio juu ya panya na primates, ilikuwa ya maumivu. Canavero et al. Ilichapisha karatasi mwaka huu ambayo inakubali maendeleo ya maumivu kama shida inayowezekana baada ya kazi kufuatia kupandikiza kichwa. Wanapendekeza kwamba maumivu ya kati ya neuropathic yanaweza kushughulikiwa kupitia lesioni ya kuchagua katika jambo nyeupe ndogo ambalo linalenga sehemu ya hisia za maumivu sugu. Kupitia ultrasound inayozingatia kiwango cha juu, Wanaamini kuwa wanaweza kupunguza kutokwa na damu, kujihusisha na ufuatiliaji wa wakati halisi na epuka uharibifu wa dhamana. Utaratibu huu bado ni wa majaribio sana, bila tafiti za kliniki zinazoonyesha kuwa hii inaweza kupunguza dalili za maumivu ya neuropathic ya kati. Hakika, kama mwandishi anavyoonyesha, utafiti zaidi unadhibitiwa kabla ya matumizi ya maumivu sugu ya kupandikiza maumivu ya neuropathy. Mawazo ya baadaye. Majaribio ya kupandikiza kichwa yamefanywa kwa zaidi ya karne, kuanzia na mbwa mnamo 1908 na hadi mifano ya hali ya juu katika miaka ya 1970. Katika miongo kadhaa iliyopita, maboresho katika upasuaji wa mishipa, mawakala wa kinga ya mwili na kupona kwa uti wa mgongo wamekuwa na shauku fulani ya kutawala kwa upandikizaji wa kichwa cha mwanadamu. Matangazo mengi ya vyombo vya habari yanathibitisha kwamba mwandishi wa tafiti nyingi za hivi karibuni juu ya upandikizaji wa kichwa ana nia ya kusonga mbele na upandikizaji wa kichwa cha kwanza cha mwanadamu mnamo Desemba 2017. Alinukuliwa akisema, "Tayari tumethibitisha kila kitu tulichothibitisha. Mapitio yetu ya kihistoria yanaainisha mazingatio kadhaa muhimu yanayohusiana na kufanya upandikizaji wa kichwa mzuri, pamoja na matengenezo ya mfumo mkuu wa neva, anastomosis ya mgongo na fusion na udhibiti wa maumivu." Machapisho ya hivi karibuni yanatofautiana na machapisho ya mapema, kwani yanapendekeza mbinu ambazo zinahusu matengenezo ya kamba ya mgongo na kazi ya ubongo baada ya kupandikiza, muhimu kwa uwezekano wa muda mrefu na uhuru wa mpokeaji wa binadamu. Walakini, kama ilivyoelezewa hapo juu, utafiti wa hivi karibuni katika uwanja huu umekuwa mdogo, unaotawaliwa na kikundi kimoja na kwa sehemu hutegemea taratibu zilizofanywa katika mbwa, panya na nyani wa rhesus katika miaka ya 1970. Jinsi ya kuhamisha njia za Karel, Uthrie, Emiko, Wite na wafanyikazi wenzako ni kwa mfumo wa neva wa kibinadamu haijulikani wazi, na vibali vinafafanua zaidi uchunguzi zaidi kabla tunapaswa kufikiria kuwapa wanadamu utaratibu huu. Kwa hivyo, licha ya maendeleo yaliyopatikana tangu majaribio ya kwanza mnamo 1908, changamoto kadhaa za kiufundi zinabaki. Mbali na changamoto za kiufundi, kuna pia masuala muhimu ya maadili ya kuzingatia kabla ya kuanza utaratibu kama huu. Hii ni pamoja na maswali kama: je, kupandikiza mafanikio kunawezaje kubadilisha maana ya kitambulisho cha mwanadamu? Wakati fasihi na media zinarejelea utaratibu huu kama upandikizaji wa kichwa, kwa kweli ni kupandikiza mwili ambayo ubongo wa mtu unapokea mwili mpya. Swali basi inakuwa, je, wagonjwa ambao wataibukaje kutoka kwa utaratibu kama huo wa kubadilika watatenda kwa kuwa na mwili mpya, kudhibiti na kuhusishwa na kitambulisho chao? Hizi ni masuala magumu ambayo yanahakikisha uchunguzi zaidi. Kando na changamoto za kiufundi, masuala haya yatahitaji kushughulikiwa kabla ya kubadilisha masomo haya kwa mazoezi ya kliniki, kufuata viwango vya maadili. Ufadhili: hakuna ufadhili uliopokelewa kwa utafiti huu. Mdhamini hakuwa na jukumu katika muundo au mwenendo wa utafiti huu. Migogoro ya riba: waandishi wote wanathibitisha kuwa hawana uhusiano wote na au kuhusika katika shirika lolote au chombo chochote kilicho na maslahi yoyote ya kifedha kama vile honoraria, ruzuku ya kielimu, ushiriki katika wasemaji wa wasemaji, wanachama, ajira, ushauri, umiliki wa hisa, uaminifu au uaminifu wa wataalam, uaminifu au uaminifu wa uaminifu, uaminifu au uaminifu wa uaminifu, uaminifu au uaminifu wa uaminifu. Vifaa vilivyojadiliwa katika maandishi haya. Majaribio ya wanyama. Nakala hii haina masomo yoyote na washiriki wa wanadamu au wanyama wanaofanywa na waandishi wowote. Ufikiaji wa wazi. Kifungu hiki kinasambazwa chini ya masharti ya leseni ya kimataifa ya ubunifu wa Commons 4.0 ambayo inaruhusu utumiaji usiozuiliwa, usambazaji na uzazi katika kati yoyote, mradi utatoa deni inayofaa kwa mwandishi wa asili na chanzo, kutoa kiunga cha leseni ya ubunifu na kuonyesha ikiwa mabadiliko yalifanywa.